Mzima?
Mzima, sijui wewe.
Nzuri.
Kama Mungu vile tulikutana njiani, nilikuwa nakuja kwenu hivyo.
Hata mimi mguru kwa wako.
Haya, niambie.
Juzi si nimemwagisia kaka ujio wako nyumbani. Asianze kunanilia, kunifokea.
Kisa nini sasa?
Yaani hataki urafiki kati yangu mimi na wewe. Maana yeye pointi kubwa anaiongelea pale, anasema wewe ulishakufa.
Kwa hiyo mimi kwenu siku hizi sitaki kufika.
Ah, bwana wewe unamsikiza yule, yule si mtu kuondoka ondoka, wewe njoo.
Ah, kwa hiyo utakuwa unaendelea kugombeza, bora tu ukiwa na shida tutakutana nyumbani au unanicheki njiani, sio mbaya kuliko kuja kwenu afu nikakuachia msala tena.
Ah, bwana, sasa mimi ndo nitakuwa nakuja kwenu tu.
Mpaka naogopa tena tukayasolve huko nyumbani.
Haya, tuondoke.
Sio hivyo tu. Nimepitia mambo mengi sana Jadu, kwa sababu ya maradhi ya mdogo wangu na hata baada ya kifo chake. Lakini ujio wako umekuja kuleta tabasamu na kurudisha furaha yangu pamoja na mdogo wangu, licha ya jamii kutuchukulia tofauti kabisa kwa sababu ya hali ambayo ipo, kushindwa kuamini. Asante sana Jadu.
Wa kushukuriwa ni Mungu wala sio mimi. Lakini naona ipo siku utakuja kuyasahau mazuri yangu na kuniona mimi sina maana kabisa katika maisha yako, na pia utajuta kabisa kuniona mimi hata katika maisha yako. Naamini hicho kipindi kipo kitapita.
Kukukana kivipi Jadu? Siwezi kusahau wema wote ulionifanyia. Mara hii tu, abadan haitokaa itokee. Sina shukurani za punda. Haya ulionifanyia, sidhani kama kuna mwanadamu mwingine anaweza akasahau wema wote huu. Siwezi, siwezi.
Hata Petro alimkana Yesu, na yeye pia aliambiwa kabisa. Naiona kabisa hiyo siku utanivunjia heshima, utaniona sina maana kabisa katika maisha yako, utanitusi, utanionyesha dharau ya kila aina, na imani ipo siku hiyo.
Haitokaa itokee Jadu. Mimi mazoea siwezi.
Sawa, kama kweli umenihakikishia hivyo, mimi nakuamini wewe.
Kwa hiyo shoga yangu.
Kwa ndo nageuzia hapa jamani.
Nageuzia papa bwana.
Twende kidogo.
Ah, mimi sitaki bwana, nenda nyumbani.
Kakako mwenyewe kashakuwa jangili. Kwa hiyo utakuwa unanipigia simu basi, akitoka unanicheki na kuja, sawa?
Haya, huo. Tutakuwa tunawasiliana.
Haya, poa.
Na? Wena? Ehe, umetoka wapi?
Kaka, mimi nimetoka kule.
Umetoka wapi?
Nimetoka kule kaka, lakini
Kwani nikitoka mimi nyumbani na wewe unatoka, si ndio?
Hapana kaka.
Umeshakuwa sasa hivi, si ndio? Mitaani huku ushaanza kupata vibwana bwana, si ndio?
Kaka, mimi nilienda kwa Sheila.
Umeona? Umeona? Nilijua tu. Nishakwambiaje kuhusu Sheila?
Uliniambia sina mazoea naye.
We mtu ashakufa bado unaenda unamfuatafuata. Nishasemaje? Unataka kuniletea matatizo nyumbani, si ndio? Hebu ongoza njia huko. Ongoza njia kutoka.
Niambie kaka. Kama kawaida.
Fresh.
Wapi?
Shamishe. Ndio, anaelekea nyumbani sasa.
Brother, vipi? Mbona kama siwaelewi? Mbona unamfanyia hivyo mdogo wako?
Kanizingua leo huyo. Alikuwa kwa kina Sheila.
Sheila?
Kabisa.
Kwa kina Mazoea?
Ndio hivyo.
Yaani familia yako au wewe na mdogo wako hamjakaa mkazungumza kuhusiana na hili swala. Unajua nini? Mimi nafikiri sio salama sana nyie au familia yako kujihusisha na familia ya Mazoea. Kwa sababu kama unavyojua ni tulivyoongea siku ile. Ndugu yangu Mazoea sio mtu wa kawaida na sio mtu wa kumwamini haraka. Pili, yule dogo kama anaenda kwa kina Mazoea, definitely ni kwamba anaenda kwa Sheila. Si ndio? Hakuna story kati ya yeye na Mazoea, ila anaenda kwa Sheila ambaye Sheila ndo kitu hatari sana.
Naongea naye lakini sasa yani hata sielewi kuna nini, lakini naongea naye sana.
Sasa
na nimemzingua na hapa hatujamaliza.
Sasa sikiliza, mimi naona ghadhabu yako inawaka juu yake. Cha kufanya, hebu punguza temper, punguza hasira, alafu wewe ukienda kaongee naye taratibu. Lakini sasa chonde chonde na kuomba, ongea na mdogo wako asijihusishe kabisa na Sheila au Mazoea. Familia yake tu aachane naye kwa usalama.
Hebu tutaongea.
Hamna shida. Basi poa.
Na
Umenijuaje?
Haina haja ya kunifahamu mimi ni nani. Ila nimekuja kukupa taarifa kuwa Sheila sio mzimu kama watu wanavyosema. Na pia rafiki ya kaka yako ndo adui mkubwa sana kwenye maisha yenu.
Wewe ni nani? Si uniambie sasa mbona unaondoka?
Ah, Nasra, karibu.
Yaani bora nilivyokukuta kwanza. Hivi una rafiki gani na kakangu akinafiki kama hivyo?
Vipi? Salama lakini mbona hata hatujasalimiana alafu naanza kwa kugomba?
Yaani kwa sasa hivi salamu sio kitu. Umeona? Salamu sio kitu. Mimi sio, yani siwezi nikakaa kumbe yani rafiki ya kakangu yani kumbe msaliti kabisa.
Nasra, ukimzungumzia Hoja umenizungumzia mimi. Ukinizungumzia mimi umemzungumzia Hoja. Sasa huo unafiki unaosema, usaliti unaozungumzia, unatoka wapi hali ya kuwa mimi na Hoja ni mtu na rafiki yake wa miaka mingi sana toka utotoni?
Huo utoto ulikuwaga zamani. Nyie mmeshakuwa watu wazima. Kwa hiyo lazima usaliti utakuwepo.
Kuanzia leo naongea, mimi ndo dada yake. Naongea, sitaki kukuona ukiwa na mazoea na kakaangu.
Sikuelewi unapozungumzia usaliti, kwa sababu ni kitu kigeni kabisa kwangu. Labda ungenielewesha vizuri. Umekuta na nini Nasra? Sijakuzoea hivi kabisa.
Hujanizoea? Sasa leo ndo utanizoea. Yaani nakwambiaje? Hivi usiwe na mazoea na kakaangu kabisa. Nikikuona naye utaujua upande wangu wa pili.
Kwani mtoto ana shida gani? Au umemwambia nini? Au anazungumzia Jadu? Bila shaka atakuwa ni Jadu. Sawa. Najua ni wewe Jadu, sio mwingine. Umeanza kuvuka mipaka sasa. Hiki ndicho kilikuleta huku? Kwa nini umeanza kunigombanisha na watu wangu? Kwa nini umeanza kunifarakanisha na watu wangu? Niliamini wewe ni msaada, alafu sasa umeanza kunigombanisha na watu wangu. Kwa nini?
Hivi unajua kuwa rafiki yako Manamba ndio chanzo ya kila kitu?